Tena mtazamaji, ni kujuze mengi zaidi. Kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Kiambu ambapo wanafalsafa nchini Kenya wametoa wito kwa vyuo vikuu kukabili mabadiliko ya haraka ya teknolojia, wakisisitiza umuhimu wa wanafunzi kutumia vyombo hivi ili kuboresha uchambuzi wa data, kufikiri kwa kina na uvumbuzi. Chini ya bendera ya chama cha falsafa cha Kenya, wakati wa mkutano wa maoni na uhadhara wa umma uliofanyika chuo kikuu cha Zetech eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu, wamesisitiza kuwa kukuza wanafunzi wenye uwezo wa kufikiri kwa kina na kuwa wavumbuzi ni muhimu kwa kuongeza uzalishaji, kuunda tasnia mpya na kuboresha ushindani wa taifa kwa kiwango cha kimataifa. Daktari Joyce Ngugi ambaye ni mwanafunzi wa elimu anasema kuwa hatua hiyo itaimarisha mawasiliano, kujirekebisha, kutatua matatizo na kufanya maamuzi na ubunifu.
Tell the students to embrace the knowledges, to embrace what they have had, use their time well in critical thinking, use their finances well. It is only this time that they're going to be doing what they are. After that, they cross over to being mamas like us, and we don't wish that they regret that they wasted their time, they never grabbed chances, they never listened to this.
Must not be a country that are closing ourselves to global innovation, global technological growth, but we must keep thinking as a nation, how do we get to the world or to the global education standards? Therefore, we request universities and we submit to them that they should open up, not only doing theories and philosophies and courses that we have had for the last 100 years. No, we would want to embrace the spirit of innovation, the spirit of technological growth, the spirit of critical thinking.
Believing or trying to reach out for infinite intelligence should be embraced not only in primary schools, not only in nursery school, primary schools, secondary schools, universities, but it should also be embraced at places of work. We should try to entice people to utilize their mind everywhere.
If it is any kind of innovation, any kind of idea, some are into writing, literary writing, some are into storytelling, others are content creators. We give them space to be able to do that. So we really encourage students to go to whatever length that they can go to realize themselves and to optimize their potential.
Kwingineko ni kwamba mnamo Februari mwaka